Sote, na hasa katika somo letu la kwanza na somo la Injili yanatuelekeza wenyewe kuwa huru na kuamua, lakini tuamue kile ambacho kinatupeleka katika uzima. Somo letu la kwanza tumemsikia Yoshua akiwaambia Waisraeli waamue kuitumikia miungu au kumtumikia Mungu wa kweli. Mungu ambaye aliwaokoa kutoka ule utumwa kule Misri na akawafikisha katika ile nchi takatifu. Yoshua anatangulia kutoa msimamo wake kwamba yeye na nyumba yake watamwamini na kumwabudu Mungu wa kweli. Na hivi anawauliza vile vile na wale Waisraeli wachague, na wao pia wanamchagua kumtumikia Bwana Mungu wa kweli. Ndugu zangu, ujumbe huu ni wa muhimu pia kwetu sisi sote. Tumekuwa katika hali ya utumwa wa dhambi, tumekuwa katika hali ya utumwa wa kuingia katika mauti kutokana na dhambi ile ya wazazi wetu wa kwanza. Lakini kwa upendo wake mkubwa, Mwenyezi Mungu amependa kumpeleka mwanaye wa pekee aje kwetu ili aweze kutukomboa. Mtu mwenye haki anakubali kufa kwa ajili ya wasio haki. Kumbe na sisi kama tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu akatujalia paji lile muhimu kabisa la hekima ambalo linatusaidia kuchagua, na hasa tukitambua lililo jema na lililo baya. Na hivi kwa hulka yetu ya kibinadamu tunapaswa na tunategemewa kuchagua lile ambalo linatupeleka katika uzima na sio lile ambalo linatupeleka katika kifo. Na hivi uhuru ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu, tukumbuke ni uhuru ambao unakuwa vile vile na majukumu, na hasa kulingana na maamuzi yetu. Tukichagua vibaya, tujue tumeamua wenyewe. Tukichagua vyema, tujue kwamba ni sisi kwa uhuru wetu tunayachagua. Lakini mtu huyu wa Mungu, yeye ametuonyesha mfano, na wale wana wa Israeli wakitambua kule walikotoka, na hasa wakiwa katika mateso utumwani, hawakufanya kosa, bali wanakiri na wanasema tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine, kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa. Na hivi na sisi ndugu zangu, mara nyingi tunajikuta katika hali ya kushindwa kumfuasa Mungu ipasavyo, na hasa pale ambapo matendo yetu na maamuzi yetu hayamwelekei huyo ambaye tunamkiri na tunategemewa kumkiri. Kumbe ni sisi wenyewe tujitahidi kufanya maamuzi sahihi na kuchukua msimamo unaoeleweka, kuepuka undumila kuwili na kutangatanga, leo hapa kesho pale. Wanakuja hata watu wengine kama tulivyosikia huku kwetu Kigoma, labda hapa Kibondo hawakufika. Mumshukuru Mungu, lakini muone vizuri kama wakifika na huku, basi muwe makini, kwa sababu wanapita pita watu kurubuni familia zetu, kurubuni watu wetu na kuwapandikizia imani ambazo ni potofu. Wanawaaminisha eti kuna wengine kwa sababu wamefanikiwa, sio kwa nguvu za Mungu na wala sio kwa juhudi zao, bali ni kwa sababu Wana kile ambacho mnakiita kuna mzigo fulani humo kwenye familia yao. Hayo ni hayo ambayo tunaambiwa leo, ni kuchagua miungu, ni kuwa na imani ambazo hazitupeleki katika uzima. Na mahali pengi ambao tumewaona hawa ambao kimsingi ni walaghai, wameacha hofu, wameacha chuki kati ya familia, na bahati mbaya sana hata familia na familia na hata ndani ya familia. Wameacha huko huzuni kubwa na wameacha umaskini, kwa sababu wengine wamechomewa mpaka nyumba zao kwa kusimama imara na kusema hatutaki mambo hayo. Inatuletea chuki kwa sababu yule mwovu haji kwa ajili ya kutuletea amani, haji kwa ajili ya kutuunganisha katika umoja. Hayo ambayo tumesikia katika somo la pili, Mtume Paulo anapowaandikia Waefeso anatukumbusha pia na sisi tusimame imara katika kupendana, tusimame imara katika utii, kumtii Mwenyezi Mungu na kutii vile vile wale tunaokaa nao. Ametoa mfano wa mume na mke, na hao ambao wamekuwa ni mwili mmoja wanapaswa kufuata mfano ule wa Kristu mwenyewe anayelipenda kanisa lake. Tunaposhindwa na hasa tunaporuhusu adui yule mwovu aingie kati yetu, aingie ndani ya familia yenu, ndiko humo tunaingia sasa katika hali hiyo ya kuto kuchagua ipasavyo, ya kuto kufanya maamuzi katika maisha na kuchukua msimamo unaoeleweka. Na hivi tunaachwa katika hali ya kutokuelewana, katika hali ya kutokuheshimiana kama tulivyoaswa, na katika hali ya kutotii yale ambayo Mwenyezi Mungu amependa kuyaunganisha. Na hivi somo hili la kwanza litukumbushe kama alivyokuwa Yoshua akiwaambia Waisraeli kuwa hawawezi kuendelea na maisha yasiyo na msimamo. Mwenyezi Mungu katika safari ile ya kuwatoa utumwani walikuwa wanatangatanga, hata wakafika mahali wakafanya yule ndama wa dhahabu ili waweze kumwabudu. Anawataka sasa wafanye maamuzi, wachague kati ya kumtumikia Mungu yeye aliyewaokoa toka utumwa huko Misri na kuwapa nchi takatifu, au miungu mingine ile ambayo baba zao waliitumikia ng'ambo ya mto. Na yeye na wao ndipo wanakiri waziwazi kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Nao Waisraeli wakachagua kumtumikia Bwana Mungu wa kweli, na hasa pale waliposema hasha, tusimwache Bwana ili tuitumikie miungu mingine. Na hivi wanaweka msimamo thabiti. Wewe na mimi katika nyakati zetu hizi, linalojiri sana ni hilo ambalo tunalisikia, na wamepita wengine tumewaona, na wengine wamewafuata, wametumia hata mali zao kuwarubuni na kuwaleta, kuwasambaratisha wengine kwa imani hizo potofu. Nasi tunaulizwa leo, je, mnapenda kufuata hawa akina Kamchape, akina Lambalamba, au mnapenda kumfuata Kristo ambaye amewakomboa kutoka katika utumwa ule wa dhambi? Mimi kama Yoshua nitamfuasa Kristo, nikiamini na ninyi vile vile hamtakubali mtekwe na haya ambayo ni ya kupita na haya ambayo yanatuacha katika hofu na kuachwa katika hali ya utengano. Tusimame imara katika imani yetu.
Tusimame imara katika kutetea yale ambayo yanatupeleka katika uzima. Tuseme kama hawa Waisraeli, tusimwache Bwana ili tutumikie miungu mingine au tutumikie hao wanaokuja kutudanganya na kuturubuni na wanaondoka na mali zetu, wanatuacha sisi katika hali ya ukiwa. Yako na mengine ambapo tumesikia pia mwanzoni mwa misa hii, Baba Paroko ameligusia hili lile la kutangatanga. Tunaruka hapa leo hapa, kesho pale, na mengi sana sasa hivi yanajitokeza. Tunadanganywa tumfuase Kristo bila kuibeba misalaba yetu. Tunasahau yeye mwenyewe alishatualika na akatukumbusha, yeyote anayetaka kuwa mfuasi sharti afanye nini? Ajikane mwenyewe, halafu afanye nini? Ajitwike msalaba wake, na halafu afanye nini? Amfuate. Sasa kuna wengine na hao ni Wakristo, na Kristo hatuwezi kumtenganisha na msalaba ambao umetukomboa, kwa sababu msalaba ule ni bendera yetu ya ushindi, ni mti ambao umetuletea uokovu. Sasa sisi tunataka tufanikiwe katika maisha yetu kwa namna ambayo ni ya ajabu ajabu, ya kuaminishwa tu kwamba basi wewe. Kuna mahali niliona anachukua kila mmoja na mama, chukua simu yako, nyoosha juu, alafu unasema kwamba sijui ifunguka na pesa ziingie. Kila mtu anapokea 300,000 kwenye simu yake, na watu wako wengi wamechukua na simu zao wanaweka juu, alafu wanaambiwa sema hiki, wanasema. Tunakuwa kama mazezeta hivi. Alafu ukiangalia huko sawa sawa, unakuta huko na mwingine ambaye tunamuonaga kanisani. Hivi unasema hawa watu wetu wamekosa maarifa kabisa. Wewe tangu lini eti watu 1000 wananyosha simu juu, alafu kila simu itapokea muamala wa 300,000? Lazima tuende tukafanye kazi, na hatuwezi kufaidi tu na kutajirika bila kufanya kazi. Sasa wale ambao wanafanya kazi wanafanikiwa, ndio hao wanaingia wengine na imani zao potofu, wanasema hawa si kwamba wamefanikiwa hivi hivi, ni kwa vile wana kamzigo humo ndani, na sisi tunawafuata hao majambazi, wezi, wanakuja kuturubuni.